Akawa amenielekeza kufanya usafi mmoja akanipeleka. Nitoka kumpeleka, aliponipeleka kule nilikaa kwa muda mrefu. Nikawa nimejifungua mtoto huko chooni, ndo nikawa wakanileta, wifi yangu akanijia chooni akiwa ananiita. Akawa amenileta huko, mtoto akabaki.
Alivyokwenda kule ndo alinisaidia kusukuma mtoto, mtoto akatoka. Alimchukua mwenyewe mtoto akawa amempeleka kwenye sinki, akamficha huko.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mrisho Mtagali, ni mkazi wa kijiji cha Mtapenda, kata ya Mtapenda. Kwa kweli mimi baada ya kupata tukio kama hilo hapo, mimi mwenyewe nimeshangazwa sana. Yaani mpaka hivi saizi sielewi, umeona, kwa nini ametaka kufanya jambo kama hilo. Sababu mimi baada ya kumuoa aliniambia kwamba bwana, mimi nimetoka kwenye siku hatari. Nikamwambia basi sawa, haina shida, umeona. Kwa hiyo tukawa tumeishi naye, umeona. Tulivyoishi naye mpaka yani almost ni miezi miwili na kama siku kadhaa tu sasa hivi, umeona. Maana alivyotoka Dar mimi nilimchukua ndio tukawa tunaishi naye na nikaa nimemuoa. Kwa maana mimi hata mimi mwenyewe hadi nashindwa kuelewa kwa nini alikuwa ananificha. Maana na ulikuwa ukimwangalia hivi kwa macho ya kawaida hauwezi ukafahamu kama ni mjamzito. Yaani ni mtu kama mimi nilikuwa namuona ni mtu tu wa kawaida, hana kitu chochote kile. Kwa sababu hakuna mtu ambao hana makosa, umeona. Na ikatokea tutalea mtoto, lakini na mimi najua ipo siku takuja kupata kwa kutokea huyo huyo, umeona. Lakini kulikoni hayo maamuzi aliyoyafanya, kwa kweli mimi amenisikitisha sana, umeona. Na sijatoka nimeonana naye, sijamkaripia, sijaongea naye chochote, bali nimemwambia vipi mtoto ananyonya? Akasema anasumbua sumbua. Nikamwambiaje, mlazimishe basi angalau awe ananyonya, umeona. Inatakiwa akue, umeona. Tutapata wengine, mbona bado dunia hii, umeona. Afu bado ukiangalia umri wangu bado mdogo sana, umri wa miaka 23 bado mdogo.
Mtoto amepata majeraha, amevunjika miguu kwenye mapaja, miguu yote miwili katika zile harakati za kutaka kumuua, lakini kwa sasa anaendelea vizuri. Mara ya kwanza mama alikataa kumnyonyesha mtoto, alikuwa anagoma kabisa kwamba sio mtoto wake, lakini tulimshauri na tukaendelea kumfanyia counseling mpaka sasa anaendelea vizuri, anamnyonyesha mtoto na wote wako kwenye matibabu wanaendelea vizuri.
Binti ana miaka 19 amekuja hospitali akilalamika kwamba ana kipindupindu, yani anaumwa, anatapika na kuharisha. Baada ya hapo madaktari wakamwambia nenda maabara, kwenda maabara akakatishia huko huko kwenda chooni, akazaa, akawa anang'ang'aniza kuflash mtoto, inaonekana ni kama kichwa kilikuwa kinagoma kuingia kwenye tundu. Kwa hiyo ndo maana akaamua mtoe amfiche kwenye masinki, huwa kuna shimo huko pembeni, ndo akaamua amfiche huko.
Binti huyu wa miaka 19 amejifungua na kisha kujaribu kutaka kumuua yule mtoto. Ni tukio baya sana na ninalilaani vikali tukio hili ambalo limetokea kwa sababu dhamira ya hospitali ni kuokoa maisha ya mama na kuokoa maisha ya mtoto. Kwa hiyo nitumie pia nafasi hii kutoa onyo kwa wanawake, mabinti ambao wameshafikia umri wa kuzaa. Kubeba ujauzito, unabeba ujauzito mpaka miezi 9 na baada hapo unajifungua mtoto unamtupa. Sisi kama serikali hatuwezi kuvumilia kabisa vitendo hivi ambavyo vinafanyika vya kikatili, vya kukatisha uhai wa watoto bila sababu ya msingi. Kwa maana hiyo, naagiza jeshi la polisi katika wilaya yetu ya Mpanda kuchukua hatua kali dhidi ya kitendo hiki ambacho kimetokea katika hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya Nsimbo kwa huyu binti ambaye amehusika kufanya hichi kitendo kiovu kabisa katika hospitali yetu. Lakini pia jeshi la polisi lisisite kuchukua hatua kwa mwanamke yoyote ambaye atafanya kitendo cha kikatili kama hiki cha kutaka kukatisha uhai wa watoto wetu bila sababu ya msingi.